Pastor Ng'ang'a ni mnyama jamani, huwezi piga mtu kofi hivyo hata shwari. Hii hapana, huwezi kuja upige mtu kofi hivyo kwa church. Kwani wewe ni nani? Kwani huyu kadhe huanga anafikiria ni nani? Koja muone. Na makosa yenye hata huyu jamaa alifanya ni kusingizia tu. Yaani kujiwekelea tu hivi na ni crusade jamani, usiku kesha. Huyu pastor hatambui. Pastor kama shetani. Ngoja.
Mambo mengi sana.
Oh shit.
Unaona sasa?
My guy.
Kenya iko mambo mengi sana. Kenya iko mambo mengi sana. Amka. Amka na makofi yako ya takataka. Toka hapa, enda nyuma huko. Kwenda nyuma. Kwenda huko, stupid. Na wewe kwa nini analala hapa? Na namuona. Na wewe kwa nini analala hapa? Na namuona.
Mi mtu akinipiga hivi kwa kanisa, labda nikuwe yatima, labda nikuwe sina kwetu, but umeenda church umejitolea. Hata kama mnasemanga Bishop Ben ni mbaya, mi sijaiona Bishop Ben akichapa mtu kofi. So jamani, ai Pastor Ng'ang'a hata yeye umezidi. Sasa hii ni mambo magani kwa church? Angalia, nataka uone tena. My guys, nataka muone hii tena. Oja.
Tena concentrate na nini? Una concentrate na unamwacha analala hapa. Amka hata wewe. Toka.
Sasa hata jambo la kushangaza, anataka kupiga hata ule mama alikuwa ameketi ya huyo jamaa ambaye alikuwa analala. Juu ya kudoze tu kwa church. Huu pastor ni fiatu. Hawa ni mapasta wenye hata unamwangalia hivi unasema huyu ako na kashida mahali. Pastor mzima, kazi yako ni kuchapa watu. Surely. Hey. Hii sijaiona, hii nimeona leo. Na hii video ina trend sana. It was one of the videos zenye ina trend saa hii saa hii. Pastor Ng'ang'a. Alafu hii ng'ombe yenye imechapwa kofi utapata imerudi hiyo kanisa on Sunday. Hivyo ndivyo wadau wanasema pale kwenye comment section. Wadau, hey. Yaani ikifikia place kama hii, ai, ni nchi inaisha ama ni kanisa zinaisha? Because I can assure you hakuna mtu atarudi hiyo kanisa on Sunday. Na lakini utapata kondoo tu pale imeenda tu, Pastor Ng'ang'a tu obe. But huyu pastor na drama hizo ndizo huanga anaelewa, hakuna kitu ingine. Huyu pastor kazi yake ni drama. Kama unaweza chapa mtu kofi, mshirika ametoka all the way, maybe ametoka Kangemi akakuja kwa hiyo kanisa yako, hata kama huanga mnaonea ule bishop wa bypass, jamani. Bishop wa bypass sijaiona akichapa mtu kofi, sijaiona akifukuza mtu kwa kanisa, sijaiona vitendo kama hizi zikifanyika. Na utapata hilo kanisa hili nalo inakuanga limejaa hivi, anatusingi watu, anapiga watu makofi, anadanganya watu. Hey, Pastor Ng'ang'a, ulisema ni kutafuta pesa kila mahali. Because according to me, venye nimeanalyze all this particular whole situation, Pastor Ng'ang'a anakuanga hapo tu kutengeneza pesa, nothing else. Hako hapo juu ya biashara ingine. We uko hapo unadhania ananijali sijui nini, atanipeleka heaven. Hakuna heaven utapelekwa my guy. Kuchapwa kofi ndani ya kanisa juu ya kusinzia. Wacha nikupatie hii situation. Maybe umetoka job na umechoka. Kuna mtu alisema Kenya haitaiendelea kama hawa ndio mapasta ambao tuko nao kwa kanisa. Wadau, what is this?
Amka.
Hii video hata imenibamba sana.
Toka hapa, enda nyuma huko. Kwenda nyuma. Kwenda huko, stupid. Amka.
Hadi unaitwa stupid.
Amka na makofia yako ya takataka. Toka hapa, enda nyuma huko.
Ile kitu naona Wakenya wengi wameweza kucomment ni kusema na utapata hiyo ng'ombe itarudi hiyo kanisa. But wadau, wacha nikwambie venye uanga inafanyika kwa hii kanisa. Unalipwa ili atengeneze that particular viral moment. Anajuanga ni yeye anakuanga akifanya. Usikuja kuniambia, hey, you know, Pastor Ng'ang'a hajuangi ni yeye anakuanga akifanya. Ah. This guy is intelligent. Anajuanga ni watu wanachezea karata. So ukikuja kuniambia, hey, hajui nini? Hey, wewe ulimuona juzi. Ulimuona juzi. Pastor Ng'ang'a. Ng'ang'a. Hehe. Huu ni moto wa kuotea mbali. Anaitwa, ukisikia anaitwa komanda, wewe jua si mchache. Si mchache. Naitwa
Swear before God. Me, I hate drama. I swear before God.
you hate drama. Kwani hiyo tulikuwa tunawatch ilikuwa nini? Ilikuwa Corovers. You know, kama kuna mtu anapenda drama ni Ng'ang'a. Ngoja. Na kizungu mingi ya kujisifu. Eh?
There is a teacher where my children are going to school. Some teachers who have mental. My child, I don't know what my child did. Then I went there. I was called. Now another.
Mento. Hii. Huyu pastor anakuanga mento. Hmm? Wacha niwaambie siri. Alafu huyu pastor anapenda kuomba.
Hebu ni mtu anipe 1,000. Give me 1,000. Nipe 1,000.
Na anapatiwa. Anaomba 1,000 na anapatiwa, lakini washirika wanajua ni ng'ombe tu watakuja kumpatia. Sasa wadau, ngoja tugeukia hapa. Wanga mnasema huyu pastor. Sasa can you compare that particular pastor na ule bishop ambao mnasema ni msherati kabisa? Mniambie nani mbaya sasa kati ya hawa wote wawili? Wote ni wabaya in their own ways and both of them are funny in their own ways. Lakini hiyo wanawaambianga watapeleka mbinguni. Hiyo ni kudanganywa mchana tupu. Naambia venye utaenda heaven. But both of them are, they are so good. My guy.
Mũrebi rĩ, na nĩendete Ngai na nĩekaga ũrĩa Ngai endete rĩ, na mũndũ mũhonoku ũingatĩte mũtumia wa ndigwa na akamũtunya mũgũnda na akaingata ciana cia mũrũ wa nyina rĩ, nũ ũtakona Ngai? Njokeriai. Eh? Eh? Ndakũria kĩũria. Mũici rĩ.
Anajaribu kujijustify, but before hata ujijustify, Bishop Ben, I can generally say you are only good in a way, but kwa relationship that is where we draw the line. Lakini hii mambo ingine yote kusaidia maskini sijui hiyo yote uko poa hapo, hata umeshinda Pastor Ng'ang'a na points mingi sana. Wadau, si poa kupiga mtu kofi kwa church. That Pastor Ng'ang'a did is the worst thing. You know? Na hivyo ndivyo wanapoteza washirika, lakini mlisema ni biashara. Eh? Ni biashara tu ya kutafuta attention. So leo kwa watu wataenda kwa hiyo kanisa wakitafuta hizo drama. My guy, have a nice Sunday. Have a nice Sunday. My goodness, Anthony Njenga. See you. Eh? Tupatane magedha yake. Bye bye.